Bwana, kufuatia taarifa za Zuchu kujifungua baada ya mwenyewe kukanusha, ni kwamba Mwijaku naye pia amekuja kutia neno akiwa ametilia mkazo kuhusiana na kile ambacho Zuchu amekizungumza baada ya taarifa kusambaa kwamba amejifungua tayari mtoto wa kike kwa njia ya operation. Sasa kwa mujibu wa Mwijaku bwana, amefanya interview hivi karibuni, na katika interview ambayo ameifanya Mwijaku bwana amemake headline kweli kweli baada ya kuelezea kwamba Zuchu bwana bado hajajifungua, lakini kweli ni mjamzito na ujauzito wake ni kwamba ana watoto mapacha. Kwa mujibu wake yeye mwenyewe Mwijaku anadai kwamba ameona ultrasound inaonyesha kwamba Zuchu anatarajia kupata mapacha. Na suala la kujifungua kwake ni kweli, kwa mujibu wa Mwijaku anadai kwamba atafanyiwa operation, lakini taarifa zilizotoka kwamba tayari ameshajifungua si za kweli. Mwijaku amekanusha hilo, lakini ametilia mkazo kwamba kweli ana ujauzito na anatarajia kujifungua mapacha, lakini bado hajajifungua kama the way ambavyo watu wanavyodai huko mitandaoni. Hapa page mbalimbali zimekuja kuripoti kuhusiana na kile ambacho Mwijaku amekizungumza. Kwa mfano hapa kuna page amekuja hapa ameripoti, ameandika kwamba akizungumza na waandishi wa habari, DC Mwijaku amedai kuwa msanii Zuchu anatarajia kupata mapacha na bado hajajifungua. Lakini inatarajiwa kwamba wiki ijayo, na amehakikisha hilo kwa sababu anafahamu kwamba mimba ina muda, anafahamu kwamba mimba kwa muda, anaifahamu hiyo kwamba Zuchu ana mimba kwa muda mrefu sana. Mwijaku alisikika akisema kwamba Zuchu hajajifungua bado, mimi najua kila kitu, hajajifungua ila anatarajia kupata watoto mapacha. Walienda kufanya ultrasound na ndipo walipoambiwa kwamba ana mapacha tumboni. Mwijaku amezungumza hivyo. So hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana. Kwa wale wadau ambao walikuwa wanadhania kwamba Zuchu ameshajifungua, basi bado, lakini Mwijaku amesema kwamba anatarajia kupata mapacha.
Hajajifungua bado, anatarajia kujifungua mapacha. Wewe umejuaje? Sasa mimi sinajua toka.
Naam mtazamaji, nadhani utakuwa unafahamu kwamba kuna mambo mengi sana yametokea huko mitandaoni na of course yamemake headline kweli kweli. Sasa moja kati ya vitu ambavyo vimemake headline bwana ni ile taarifa ambayo alivujisha Maimartha wa Jesse, moja kati ya wanahabari maarufu kabisa ambao kwa kifupi tunaweza kusema kwamba Maimartha bwana ni mtu ambaye anakujaga na exclusive kiasi kwamba watu wengi huwa wanahisi kama vile huwa sometime wanazua au wanatunga. Lakini moja kati ya exclusive nzito sana ambayo imemake headline huko mtandaoni this time around bwana ni ya kumuhusu mwanadada Zuchu, ambapo Maimartha bwana amekuja amezungumza kwamba Zuchu bwana ameshajifungua. Na hii bwana, kwanza kabisa alifanya confirmation kuhusiana na Zuchu kwamba ni mjamzito baada ya kumpigia simu Mama Khadija Kopa, na mwisho wa siku bwana akapokea mjomba wake Zuchu. Na mjomba wake Zuchu akaelezea kweli zimebakia siku chache tu Zuchu ajifungue. Baadaye alivyokuja kupokea Mama Khadija Kopa mwenyewe ndipo akaamua kukata simu na kumchamba Maimartha kwamba anapenda sana kufuatilia mambo ya watu. Lakini mpaka hapo tayari habari zilikuwa zimeishaeleweka, mambo yalishakuwa yamevuja kwamba kweli Zuchu ana ujauzito na zimebakia siku chache kujifungua. Sasa baada ya hayo yote bwana, jambo ambalo limekuja kumake headline bwana ni kwamba Maimartha akaja akaelezea kwamba tayari Zuchu ameshajifungua mtoto wa kike kwa operation, jambo ambalo watu wengi sana walibaki mdomo wazi na kila mtu alikuwa anafuatilia hiyo habari kwa karibu, kwani unaelewa kabisa kwamba Zuchu ni moja kati ya ma-celebrity wakubwa sana wa kike hapa Tanzania. Kwa hivyo basi moja kwa moja swala la yeye kujifungua na Diamond Platnumz baada ya miaka mingi kupita, maana Zuchu alikuwa amekaza kamba mpaka aolewe. Sasa bwana, kuona kwamba ameshika ujauzito wa Diamond ni moja kati ya vitu ambavyo watu wengi sana walikuwa wanavifuatilia kwa ukaribu. Sasa kwa mujibu wa story ambayo sasa hivi inaendelea huko mtandaoni bwana, ni kwamba Zuchu mwenyewe ameamua kuja kutia neno kuhusiana na kile ambacho kinaaminika huko mtandaoni kwamba yeye tayari amejifungua, ambapo mwanadada Zuchu mwenyewe anadai kwamba hizo taarifa si za kweli, yeye wala hajajifungua.
Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Zuchu tunafahamu kwamba hivi karibuni kuna hit ambayo ameifanya remix ambayo ameshirikiana na Ibra ambayo inakwenda kwa jina la Uhakika. Umeona bwana moja kati ya ngoma ambayo inafanya vizuri kweli kweli sasa hivi ni kwamba Zuchu amefanya remix na Ibra. So amekuja hapa ameposti akaandika kwamba amesema kwamba nasikia nimezaa na mie mzazi sina taarifa. Zuchu mwenyewe ameshangazwa na hiyo hali, anasema kwamba anasikia kwamba yeye amezaa wakati yeye mwenyewe mzazi hana hiyo taarifa. Kisha akaweka hapo emoji ya kucheka. Akasema kwamba haya sasa nikiripoti kutoka Leba, naomba msikilize wimbo wa Chinga. Afu akamtagi hapo Ibra, akaandika hapo hashtag uhakika remix. Peji mbalimbali zimekuja kuripoti kuhusiana na hiyo taarifa. Kwa mfano hapa kuna page wameandika kwamba bwana star wa muziki Zuchu amenyoosha maelezo, ameonyesha kushangazwa na taarifa kuwa amejifungua, ingalikuwa yeye mwenyewe hajui kitu hicho. Kupitia kurasa wake wa Instagram, Zuchu ameweka huo ujumbe. Kisha akapromoti nyimbo yake ambayo amefanya remix na Ibra. Yeah, so hiyo habari bwana sio tu kwamba eti imetrend Tanzania, mpaka Kenya pia vile vile bwana wameripoti. Kwa mfano hapa kuna page maarufu kabisa huko Kenya inaitwa Nairobi Gossip, wameandika kwamba Zuchu has responded to the claim that she is pregnant for Diamond Platnumz and has recently given birth. Wakiwa wanamaanisha kwamba Zuchu amejibu kuhusiana na zile rumors za kwamba yeye ana ujauzito wa Diamond na hivi karibuni amejifungua. The singer laughed off the rumors, yani Zuchu amecheka kweli kuona hivyo vitu ambavyo vimekuwa vikizungumzwa, na pia vile vile amekanusha kuhusiana na taarifa hizo kwamba amejifungua. Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana. Bibie Zuchu amekanusha taarifa za yeye kujifungua. Kwa hiyo kwa wale wadau ambao walikuwa wanahisi kwamba amejifungua, inatakiwa wajue kwamba hizo taarifa hazina ukweli wowote. Naam bwana, mambo ni mazito kweli kweli. Taarifa ambazo zimetufikia hii leo ni kutoka kwake Maimartha wa Jesse. Watu wengi sana waga wanasema kwamba Maimartha bwana waga anazungumzaga vitu ambavyo kama vile anajiamuliaga mambo, lakini kwa hiki ambacho kimetokea ni jambo ambalo linaweza likawezekana kwa asilimia takriban asilimia 60 hivi. Kwa maana ya kwamba bwana Maimartha tokea atoe hizi taarifa kumekuwa na heka heka kwelikweli huko mitandaoni, lakini kikubwa zaidi ni kwamba tumepata video inayoonyesha ushahidi kwamba jambo ambalo Maimartha amelizungumza linaweza likawa na ukweli. Hapa bwana tunazungumzia swala zima la mwanadada Zuhura, binti wa malkia wa taarabu nchini Tanzania, namzungumzia Khadija Omari Kopa. Bwana Zuchu kuna possibility akawa tayari ameshajifungua, na kwa habari ambazo tumezipata za ndani kabisa ni kwamba inasemekana kwamba Zuchu amejifungua mtoto wa kike. Ni kwa muda mrefu sana Zuchu tumemwona akiwa anajitahidi sana kuficha mimba. Yaani ni kwa muda mrefu takriban almost miezi 11 sasa hivi tunamuona Zuchu anaficha mimba. Lakini tetesi za Zuchu kuwa mjamzito zilitokea tokea mwaka jana muda mno. Lakini hivi karibuni katika eventi za hapa na pale tumemwona Zuchu akiwa anavaa manguo makubwa makubwa, masweta, anaweka mikono mfukoni, anatunisha kuficha mimba. Lakini tunakumbuka katika ubalozi ambao aliupata CRDB alijisahau akatoa mikono mfukoni na sweta likawamba, tumbo tukaliona. Sasa based kutokana na lile tumbo jinsi lilivyo, tumbo lilikuwa limesimamia kifuani kabisa, na wadau wataalamu wa hayo mambo bwana wanatuambia kwamba ile mimba ilikuwa inaonekana kabisa kwamba tayari ina miezi.